Nikupeleke China. Sasa hivi tumeona kuna wimbi sana, wafanyabiashara wengi wanakuja China, na wewe upo kule kwa na kampuni unafanya nayo biashara, unajua mambo mengi ya biashara.
Mm.
Mwingine ushangaa tu amepata milioni 2 anataka kukimbilia China kuja kufunga mzigo.
China.
Lakini ukifika kule wengine ndo wanaanza kupiga virungu huku tena. Unaomba bwana nitumie hela, nahitaji sapoti.
Nahitaji sapoti. Mm.
Wanakosea wapi wafanyabiashara ambao wanakimbilia China na wanatakiwa wawe na mtaji kiasi gani?
Kwanza kwenye swala la mtaji, hiyo ni uongo.
Mm.
Utamtia mtu uoga. Kila mtu kaanza biashara kwa kujivuta.
Mm.
Kila mtu unayemwona hapa.
Mm.
Mm. Mm.
Nikwambia unielezee wewe miaka 10 ulikuwa wapi?
Mm.
Hauna story sahihi. Ni Mungu mwenyewe.
Sure.
Kwa hiyo kila mtu ana biashara ameanza kwa kujivuta.
Okay.
Kwa hiyo hakuna mtaji mdogo.
Mhm.
Mm.
Sema tu uwe makini, nauli yako, visa yako na kula yako vinaendana na ile ambayo unayo mfukoni.
Mm.
Usijichanganye, usijiendeshe.
Mm.
Mm.
Wewe ndugu yangu, mtaji wako ni milioni 7.
Mm.
Mm.
Unafuata mwanamke ambaye anataka wigi la milioni 10.
Mm.
Maana yake ukienda miezi miwili mimi niko pale.
Okay.
Utafilisika tu. Kwa
Mm.
Ah.
hakikisha watu ambao unadili nao,
Mm.
Mm.
biashara yako iafford na yale maisha ambayo unaishi.
Okay.
Sure.
Kuna wafanyabiashara kule wanakwama kabisa, yani wanakwama kiasi ambacho mnakuta kabisa hawana pa kulala, wanalala, wanahangaika.
Ah.
Tunakwama sana. Kwa mimi sijitoe, tunakwama sana.
Sawa.
Ah.
Yeah, biashara up and down zipo.
Kwa sababu inafikia tu sometime, kwa sababu mbona hizi kampuni za usafirishaji mizigo kama wateja hawajii mizigo, maana yake bosi anavurugwa.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Ili kampuni iende, ni lazima wale ambao umedili nao wafuate mizigo. Wakifuata mizigo, nyie mpate mishahara. Kwa hiyo kama mmetoa mizigo leo, imekaa miezi,
Mm.
Mhm.
wateja mizigo hawakufuata, kule hakuna huduma. Hapo ndo
Okay.
Mm.
shughuli sasa inaanza. Kwa hiyo itaanza shughuli kwako na kwa wateja. Na sasa hivi biashara sio kama vile zamani.
Mm.
Kila wale influencer nao wana maduka.
Ni kweli.
Mm.
Yaani wale ambao
Ni kweli.
Ndio ana duka.
tulikuwa tunataka kwa ubalozi
Mm.
Eh.
nao wana maduka.
Una duka lako.
Wana duka eh.
Mm.
Wale kwa wachezaji tu ubalozi nao wana maduka.
Mm.
Mm.
Sasa sisi ambao ni biashara, nani tumpe nani yetu atutangazie?
Mm.
Ni kweli,
Mm.
Wale ambao kutangaza wana tamaa.
ni kweli.
Mm.
Mara hii bana brand yangu ya perfume itangaze. Baada ya wiki anataka kufungua ya kwake.
Okay.
Mm.
Tamaa hizo. Kwa hiyo
Mm.
Tamaa.
ukiwa na tamaa haufiki mbali.